Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa amewataka vijana waliounda vilabu vya mabalozi wa wapinga rushwa Tanzania, yaani Anti-Corruption Voices Foundation, wakiwa na kauli mbiu badili tabia sepesha rushwa, wasiishie kutoa elimu kuachana na rushwa kwenye vyuo vya elimu tu, bali waende hadi ngazi za kata na mitaa. Novatus Makunga ana taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa ushauri huo katika maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa vilabu vya mabalozi wapinga rushwa Tanzania mwezi Mei 2022 katika mikoa mitatu ya Dar es Salaam, Dodoma na Arusha, ukiwa na vijana zaidi ya 800.
Tumewaomba sana kwamba watengeneze network yao kuanzia kwenye mitaa, kata, wilaya, mkoa na taifa. Wakifanya hivyo wakawa na wanachama wao, hao wanachama wao watusaidie sana tunapopata miradi ya serikali. Waende pale kabla mradi hujaanza, waende wawaelimishe nini maana ya rushwa na hasara za rushwa katika mradi huo. Kwa kufanya hivyo, kwa kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana ya kupambana na vita, kwa sababu tunajua
zaidi ya vijana 200 wa vyuo vikuu na vyuo vya kati wamefanya maandamano ya kuhamasisha mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, ambapo anaeleza lengo la kuanzishwa kwa vilabu hivyo pamoja na changamoto wanazokutana nazo.
Lakini tukipata sehemu ambayo ni ofisi rasmi, shughuli zetu zitakwenda vizuri. Na swala la ukosefu wa nini, wa fedha, ambayo katika kukamilisha yote haya, hata haya maandamano tuliyofanya lazima tuwe na fedha. Kwa tukiwa na fedha tukaipata, tutakuwa na nguvu. Siku zote wanaambiwa kwamba hata wewe unayepambana na rushwa, kama huna pesa ya kupambana na rushwa, yani kusaidia kufanya hayo, utajikuta unakula rushwa.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoa wa Arusha, Zawadi Ngailo, ameeleza kwamba kuanzishwa kwa vilabu hivyo ni fahari kubwa, kwani itasaidia kufikisha ujumbe hadi kwa wananchi.
Inamaanisha toka ile fedha imeingia, mwananchi anaelewa kiasi fulani kimeingia, kinatakiwa kutekeleza mradi katika kiwango hiki. Kwa hiyo namna hiyo naamini kabisa itakuwa ni jukumu ambalo mwananchi kwa pamoja kushirikiana na taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa na viongozi wa taasisi husika watakuwa ni wasimamizi wazuri, na miradi hii itatekelezwa bila kuwa na kelele za kuharibiwa.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante.